Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema sana, ninamshukuru sana kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametukutanisha kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Na siku ya leo ni siku njema ambayo tunaenda kujifunza neno na tuna somo zuri sana ambalo linasema kwa nini tunakutana na majaribu. Na je, majaribu yanatoka kwa Mungu? Kwa nini tunakutana na majaribu? Na je, majaribu yanatoka kwa Mungu? Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, liinuliwe jina lako. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, uzungumze nasi, useme nasi, utufunulie ambayo yako katika sirini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunakutana na majaribu? Kwa sababu watu wengi tunapokutana na matatizo, yaani kukiwa kuna shida fulani, basi nasema nimeingia katika jaribu. Hasa hasa sisi ambao tumeokoka, sisi ambao ni wapendwa, tunasema nimekutana na hili jaribu, na mwingine anasema nimekutana na hili jaribu, ni shetani amelileta. Mwingine anasema hili jaribu Mungu amelileta. Sasa kwa nini tunakutana na haya majaribu? Na haya majaribu ni nini? Ni kitu gani haya majaribu? Kwa sababu ni vizuri zaidi ukajua kile unachokisema na kwa mujibu wa neno la Mungu kimekaaje. Kwa hiyo ukijua neno la Mungu ndivyo utajua namna sahihi ya wewe kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapojua neno ndio unajua namna sahihi ya kunena, ya kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu unapoomba mapenzi ya Mungu, neno la Mungu linasema pale Bwana Yesu alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba, alisema mtakapoomba ombeni mapenzi yake yatimizwe, yaani mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo katika kila tunapokuwa tunaenda kwa Mungu lazima tuombe yale mapenzi ya Mungu, kile Mungu anachokitaka kitimie. Na mapenzi ya Mungu yanaanzia kwenye neno lake, kwamba kile alichokisema ndio mapenzi yake, kwamba anataka kile alichokinena ndicho ambacho tukifanye. Kile ambacho amekisema kwenye neno lake ndio anatamani sisi tutii. Kile ambacho Mungu anasema na wewe sasa hivi ndicho anatamani ukitii. Kwa hiyo hayo ndio yanakuwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanaanzia kwenye neno lake. Neno lake yaweza kuwa ni Biblia, tunasoma neno la Mungu, Biblia. Neno lake yaweza ikawa sauti yake ambayo Mungu anazungumza na wewe. Mungu anazungumza kwa namna yoyote ile ambayo unaona Roho Mtakatifu huwa anazungumza na wewe. Unapotii na kufanya kile ambacho anakisema Mungu, basi hapo unakuwa umetimiza mapenzi yake. Kwa hiyo na neno la Mungu huwa halitoki bure. Mungu anapokuwa anatoa neno lake anataka na nia yake na lengo lake na kile anachokitaka ni kwamba lile neno ambalo analitoa, lile neno ambalo anakwambia anataka likatimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi tunakutana na majaribu na mtu anataka kujua hili jaribu limeanzia wapi. Hili jaribu, kwa hiyo lazima ujue hili jaribu maana yake ni nini. Je, unapita kwenye jaribu? Je, unapita kwenye jaribu? Hapo nyuma nimesema lazima tunapokuwa tukiomba tuombe katika mapenzi ya Mungu. Tunapokuwa tunaomba tuombe katika neno la Mungu. Ndio maana kuomba katika lugha mpya, kuomba kwa kunena kwa lugha, ikiwa umejazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna lugha mbalimbali, kuna hadi lugha za mapepo, kuna hadi lugha za majini, kuna hadi lugha za shetani. Kwa hiyo unapokuwa unaomba ile lugha ya Roho Mtakatifu, yani unasema mimi kweli nina uhakika nimejazwa Roho Mtakatifu, Yesu yu ndani yangu, anakaa ndani yangu, ninaenenda natembea katika mapenzi yake. Basi hata unaponena hiyo lugha inakuwa ni lugha ya Roho Mtakatifu, lugha ya mbinguni. Kwa pale unapokuwa unanena kwa lugha, kwanza unajiedify, hiyo kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, unanena siri za Mungu ambazo katika zile siri ndiyo yalipo mapenzi yake. Kwa hiyo wewe akili yako inakuwa haina matunda wala huelewi kile ambacho unanena, lakini kuna wakati Roho wa Mungu anakufunulia kile ambacho unakinena, kile ambacho unakitamka, Roho wa Mungu anakufunulia. Watu wengi huwa wanasema nyinyi walokole mnanena kwa lugha, mnazungumza lugha, lakini hamuelewi kile mnachokiongea.
Lakini nakwambia sio kila wakati utakuwa unaongea na kunena usichokifahamu. Roho wa Mungu hawezi akakutafsiria neno moja baada ya jingine unless una karama pia ya utafsiri, kwa sababu kuna watu ambao wamepewa karama ya kutafsiri lugha, kwamba una karama ya kutafsiri lugha, kwamba mtu akinena kwa lugha wewe unaweza ukatafsiri neno moja mpaka nyingine, kama vile ambavyo mtu anaweza akatafsiri Kiingereza kutoka Kiswahili au Kiswahili toka Kiingereza, ndivyo ambavyo unaweza ukatafsiri hiyo neno. Lakini Mungu anaweza akakupa the general meaning of ile ambacho ulikuwa ukinena. Na wakati mwingine unapokuwa kunena wewe unajua kabisa hapa Roho wa Mungu anaomba kwa ajili yangu kwa habari ya rehema. Roho wa Mungu anaomba kwa kuugua kwa habari ya jambo fulani. Kwa hiyo sio kila wakati kwamba hujui kile ambacho kinanena. Alafu kuna wakati mwingine unasema ninaenda kwa Mungu kuomba kwa ajili ya kitu fulani. Sasa unapokuwa umeshajiandaa kwamba naenda kwa Mungu kuomba kwa ajili ya kazi, kuomba kwa ajili ya familia yangu, kuomba kwa ajili ya utumishi na huduma yangu, unapoanza kuingia kwenye kunena kwa lugha, ni kwamba tayari unaelewa kwamba ninaingia kuomba kwa ajili ya jambo fulani, lakini huelewi, akili yako inakuwa haina matunda kwa sababu Roho sasa ana take over. Roho anachukua ile nafasi ya kuanza kuomba kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo pale anapokuwa Roho wa Mungu akinena, ambayo ni lugha ya mbinguni, anapokuwa akinena, anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakuwa Roho wa Mungu anakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale unakuwa unajikuta unaongea mapenzi ya Mungu, kwa sababu si kila kitu wewe unajua ambacho kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo tunafunuliwa na Mungu huwa anatufunulia kwa sehemu. Kuna vitu tunafunuliwa na inategemea mwingine ana karama ya kufunuliwa zaidi zaidi kuliko mwingine, mwingine hafunuliwi kabisa, mwingine haoni chochote. Lakini unapoingia katika kunena kwa lugha, kuomba kwa kunena kwa lugha, kuna mysteries ambazo wewe huzijui. Kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa roho katika maisha yako. Kuna jambo ambalo kuna maeneo adui amepanga jambo fulani litokee kwenye maisha yako, lakini unapoingia katika unenaji wa lugha, Roho Mtakatifu anachukua nafasi, anaomba kwa habari ya lile jambo. Aidha ulikuwa umepangiwa kitu fulani, aidha ulikuwa umetegewa mtego fulani. Roho wa Mungu anaomba kwa habari ya lile jambo kwamba kile kitu kisikukute, au kuna kitu fulani unatakiwa kukipata, basi kile kitu ufanya nini ukipate. Kwa hiyo akinena, ananena sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunapokuja kuomba katika lugha yetu, naomba katika Kiswahili, naomba katika Kiingereza, naomba katika lugha yangu ya asili, ninapokuwa nanena, ninapokuwa naomba, natakiwa niombe sasa vizuri, maana neno la Mungu linasema hamuombi hampati kwa sababu hamuombi vizuri, na wakati mwingine mnaomba kwa sababu ya tamaa zenu wenyewe. Yaani unakuwa unaomba jambo fulani kwa sababu labda unataka kumkomoa mtu fulani, unaomba kitu fulani labda kwa sababu wewe, yaani vitu fulani. Kuomba ili upate furaha ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu pia linasema kwamba ili furaha yenu iwe timilifu, kwamba unaomba upate ili furaha yako iweje, iwe timilifu, kwamba kile ambacho umekipata ndicho ambacho ulikuwa unataka ukipate. Kwa hiyo ili na ukikipata kile lazima kikupe furaha. Yaani huwezi ukakaa ukaanza kuomba jambo ambalo litakuja kukupa nini? Huzuni. Kwa hiyo kile ambacho unakiomba kinapokuwa kinatimia, kimetimia, basi hapo furaha yako inakuwa imetimia nayo. Kwa hiyo kuomba kwa sababu mimi nifurahi ni mapenzi ya Mungu. Kuomba kwa sababu Mungu anatakiwa afurahi ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu kuna mambo ambayo lazima uombe ili yakitimia uweze kujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ukiyaomba furaha yako inatimia. Kuna mambo ukiyaomba unaomba ili ujenge ufalme wa Mungu, lakini kuna mambo ambayo ukiyaomba yanakuwa sio ndani ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu yanakuwa ni mambo ambayo hayajengi ufalme wa Mungu, lakini pia ni jambo ambalo kwa akili yako unaona litakuletea furaha, lakini Mungu akiangalia ni jambo ambalo halitakuletea furaha.
Kwa hiyo linakuwa sio ndani ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu yeye daima anatuwazia mema, ni anatupa tumaini, anataka tupate mema. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unang'ang'ania jambo fulani kwamba Mungu, mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, sijui kwa nini Mungu ananipeleka huko, lakini nahubiri kulingana na Roho wa Mungu ambavyo ananiongoza. Wewe unasema nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, lakini Roho Mtakatifu anaona kwamba that's not what you need at that time. Anaona hapana, hiki sicho ambacho nakihitaji katika muda huu. Hapana, hiki nikimpa huyu kitamletea huzuni, ingawa yeye anaona kama ni sahihi, lakini pengine ni mtego. Kwa hiyo anazuia usikipate kile kitu. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza kuomba katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapoelewa nini maana ya jaribu, likikupata utaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Jaribu ni nini? Kwanza lilivyokaa tu ni jaribio, hmm? Temptation. Kwenye Kiingereza huwa kina ni lugha ambayo iko kidogo pana. Kuna kitu kinaitwa trial, kitu kinaitwa test na kuna kitu kinaitwa temptation. Test ni jaribio, mtihani, yaani una mtihani fulani kwamba tunakujaribu, tunakutest kama wewe umeelewa kile ambacho tumekufundisha. Kwa hiyo hiyo ni test, na test Mungu huwa anaweza akaleta kile kitu ili kuangalia umeelewa kile ambacho nimekufundisha. Halafu kuna majaribu ambayo yanaitwa temptation, yaani yanakuvuta, yes, nielezee hivyo kwamba yanakuvuta ili uingie kwenye kosa, jambo ambalo linakuvuta ili uingie kwenye dhambi. Hayo ni majaribu. Sijui kama nimeeleweka. Majaribu yanakupeleka, yanakuvuta ili uingie kwenye jambo fulani ambalo ukiingia kwenye hilo jambo fulani lazima likuingize katika kosa na Mungu, lazima ukoseane na Mungu. Kwa hiyo Mungu haleti majaribu, kwa sababu hawezi akakuletea jaribu ambalo linakuingiza kwenye kosa ili ukosane naye. Sijui kama hapo tunaelewa. Na ni lazima kwanza ujue nini maana hilo jaribu, lakini pia lazima ujue chanzo. Ile jaribu ambalo unaona kwamba wewe ni jaribu limetokana na nini? Je, wewe uko kwenye jaribu au wewe uko katika pito tu, unapita pito ambalo linakuwa ni kama test, ambalo neno la Mungu linasema ni kwenye Yeremia, kama sio Yeremia au Isaya, mpitapo katika maji mengi hamtagharikishwa. Kwa hiyo hilo ni pito ambalo Mungu analiruhusu kwa sababu anataka kupeleka katika level nyingine, level nyingine ya kimaisha, level nyingine ya kihuduma, level nyingine ya kiroho. Kwa hiyo unapita katika eneo ambalo unaona kama ni gumu, yaani kwako wewe unaona ni gumu, lakini ni formula noble sana katika ufalme. Yaani hiyo ni formula ambayo inafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapita katika lile eneo, wewe unaona kama vile jamani, hapa huu ni moto, huu ni moto, lakini Mungu anasema hautateketea. Kwa sababu ni nini? Ni pito, na yeye anakuwa pamoja na wewe katika kupita. Tunamwona Daniel, Meshach na Abednego, ilikuwaje kwao walipokuwa ndani ya lile shimo na walipokuwa na wale simba mle ndani? Ile ilikuwa ni kama pito, maana ni kama imani yao ilikuwa ikijaribiwa, lilikuwa ni pito. Kwa hiyo walipokuwa wameingia mle, Mungu alikuwa pamoja na yeye na wao, kwa sababu ilikuwa pito. Lakini baada ya pale utukufu ulikuwa kwa Mungu. Mungu alijitukuza kwa kile kilichotokea na akaonekana kwamba yeye ni Mungu wa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo lazima ujue ni nini hasa ambacho kinajaribiwa. Ni imani yako, na kama ni imani yako basi ujue kwamba una heri. Kama jaribu unalolipitia sasa, hapa naongelea jaribu, sababu jaribu lazima uangalie hili jaribu limekuja kwa lengo gani? Hili jaribu limekuja kwa lengo gani? Nani amelileta? Mungu amelileta au imekuwaje? Hebu tuangalie kwenye ile Yakobo 1:3-4. Neno la Mungu linasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watiifu bila kupungukiwa na neno. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Yaani unapokuwa unajaribiwa, neno la Mungu anasema uhesabu ni furaha, kwa sababu nikirudi hapo juu kidogo mstari wa pili, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watiifu bila kupungukiwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi nini? Saburi ni ile hali, nimeshafundisha neno kuhusiana na saburi. Ni uvumilivu, ni zaidi ya kuvumilia, ndio maana ya saburi. Kwa hiyo kujaribiwa kwa imani yenu kunawafanya muwe katika saburi, muwe katika kutulia na kusubiri, muwe katika uvumilivu. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo ndio maana mnaambiwa kwamba muhesabu furaha mnapoingia kwenye majaribu. Hesabuni ya kuwa ni furaha mnapoingia katika majaribu, kwa sababu kujaribiwa kwenu kunaleta nini? Kunaleta, na kama unajaribiwa kwa sababu ya imani yako, yaani jaribu limeruhusiwa kwako kwa sababu ya imani yako, na ile jaribu hajalileta Mungu, ile jaribu limeletwa na shetani au limekuja kwa sababu ya tamaa ulionayo. Yaani tamaa ni mlango wa kumkaribisha shetani kukuletea wewe jaribu. Ukiangalia kwenye ile Wakorintho wa kwanza 10 mpaka 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Jaribu halikuwapata ninyi sio kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, hata waacha ninyi mjaribiwe kupita mwezavyo. Kwa hiyo majaribu huwa yanakuja kwetu, lakini yanakuja katika kipimo kulingana sawasawa na imani yako. Lakini ile ingawa unapita ili kujaribiwa ile imani ulionayo, ni hivi, wewe unamwamini Mungu kwa habari ya jambo fulani, kwamba Mungu unaenda kunitendea kitu fulani. Sasa adui anasema huyu anajiona ana imani sana, ngoja. Kwa hiyo kinatokea kitu fulani kinakupata. Ile jaribu linajaribiwa kwa sababu ya ile imani yako kwa Mungu, kwamba unamwamini Mungu ni mponyaji, unamwamini Mungu anafungua, unamwamini Mungu anajibu maombi. Kwa hiyo anakuletea kitu kama delay au anakuletea kitu fulani ili tu imani yako iteteleke. Umeona? Sasa Mungu anasema nitawafanyia mlango wa kutokea. Kwa hiyo hata kama unajiona uko kwenye jaribu, Unajiona uko kwenye jaribu kubwa kiasi gani? Kumbuka kuna mlango wa kutokea, kwa sababu unajaribiwa kwa sababu ya imani yako. Inawezekana unaona kuna ugumu katika ndoa, unaona kuna ugumu katika kazi, unaona kuna ugumu katika shule. Yale mambo yameachiliwa, sawa, yanakupa majaribu, yanakufanyia msongo. Kinachokuwa targeted ni imani yako kwa Mungu ulionayo. Kinachokuwa targeted ni imani ulionayo kwa Mungu. Hebu angalia, nenda kasome kile kitabu cha Ayubu. Ayubu, neno la Mungu linasema yeye Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu, alikuwa ni mtu anayemcha Mungu kiasi cha kwamba Mungu alikuwa proud na yeye. Na kuna kipindi shetani alikuwa anatembea anazunguka zunguka, amejidhihirisha. Mungu akamuuliza, "Unafanya nini?" Akajibu, "Mimi niko tu nazunguka zunguka na nini." Akasema, "Umeona mtumishi wangu Ayubu?" Akasema, "Ah, mimi siwezi kumfuata yule, siwezi kwa sababu mimi ni ulinzi. Wewe ondoa ulinzi tu." Mungu aliondoa ulinzi. Kwa hiyo kuna majaribu Mungu anayaruhusu na kwa utukufu wa jina lake. Kwa hiyo akaruhusu. Alivyoruhusu, adui akaanza kumletea majaribu Ayubu. Kwa nini? Alimletea majaribu kuitest, ili kuijaribu imani yake kwamba huyu atamwacha tu Mungu. Yaani ndio hilo lengo, huyu atamwacha tu Mungu. Nikishamletea hili hapa atamwacha tu Mungu. Nikishampiga kwenye hichi atamwacha tu Mungu. Nikishafikisha anaachana na huyu boyfriend wake na huyu mchumba wake, mchumba yuko karibu anapeleka madhabahuni, ameshatoa mahari. Shetani anasema huyu nikimwachanisha na huyu, nikimletea kitu kizito, namwacha Mungu. Hilo ni jaribu. Umeokoka labda mwezi mmoja, umeokoka una miezi 2 katika wokovu, labda uko shuleni au uko chuoni, unashangaa umeingia immediate, umeingia kwenye wokovu, ndio unafeli mtihani, ndio umepata supplementary, ndio unaambiwa umediscontinue. Imani yako inapimwa kwamba baada ya kufanya hivyo, hilo lililotokea, unachukua hatua gani? Sasa unapokuwa unamng'ang'ania kwenye imani, ndipo neno hili linakuja kufanya kazi kwenye Wakorintho 10:13 kwamba hata waacha mjaribio kupita mwenzako atafanya mlango wa kutokea, na ukasimama katika hili neno na kwamba Mungu umesema utafanya mlango wa kutokea. Angalia hiki ambacho kinanipata sasa hivi, hili ni jaribu na jaribu imani yangu kwako, na Mungu ni mwaminifu, atafanya mlango wa kutokea, atakupa zaidi ya kile ulichokipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kilichomtokea Ayubu, alipata zaidi ya kile ambacho alipoteza. Alipoteza hiki, alipoteza hiki, alipoteza afya, alipoteza nini, lakini hakumwacha Mungu. Ayubu hakumwacha Mungu, aliendelea kumng'ang'ania Mungu kwa sababu alikuwa anajua yule anayemwabudu, alikuwa anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo jaribu huwa inakuja kwako kuipima imani. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu linakuja kwako kuipima imani yako. Jaribu linakuja kwako kuijaribu imani yako. Lakini nimeshazungumza kwamba jaribu linaweza likaja kwako kwa sababu ni shetani amelileta, limeruhusiwa. Lakini jaribu sio kwamba Mungu analileta kwako. Kwa hiyo unapokuwa umeingia kwenye majaribu, hutakiwi kumkasirikia Mungu. Yaani hutakiwi kuanza kukasirika na kusema, "Mungu, mimi nimekuja huku kwenye wokovu, mimi ndio nimekuja huku kwenye Ukristo, mimi nimekuja huku nimekutafuta wewe, nilikuwa huko nafanya vitu hivi, lakini toka nimekuja huku mambo yangu yote yameharibika, mambo yameharibika, mambo sio yamefanya nini, yamefanya nini." Kumbuka, unapokuwa umeokoka ukuwa umetangaza vita, na unapokuwa umetangaza vita, aidha ushinde ushindwe, lakini unapokuwa na Mungu ushindi wako ni lazima, ili mradi uendelee kukaa na Mungu. Unapoendelea kukaa na Mungu, ujue kabisa kwamba ushindi wako ni lazima. Unapotoka nje ya Mungu, umeruhusu kushindwa.
Unapoamua kurudi nyuma, unapoamua kurudi Misri, unapoamua kurudi tena kwa uganga wa kienyeji, unapoamua tena kuendelea kutegemea biashara haramu, unapoendelea kutegemea jambo fulani ambalo liko katika kinyume na mapenzi ya Mungu, ni unajitoa na katika ule ushindi mkubwa ambao ungeupata, kwa sababu kupita hilo jaribu unaingia kwenye ushindi mkubwa sana. Yaani unaweza ukajikuta sasa eti unaona kabisa kwamba jamani, mimi sasa nimeshafeli, siwezi kwenda kuendelea na haya masomo, lakini Mungu atakapofanya mlango wa kutokea, unaenda kupata double. Kama ulikuwa unasoma ndani ya nchi, unatoka nje ya nchi, unaenda kusoma vyuo vya kimataifa. Kama ulijaribiwa katika ndoa, Mungu anakufanyia njia, ndoa yako ina shine, inakuwa bora kuliko vile ambavyo ilikuwa zamani. Kama ilikuwa ni kazi, umeachishwa kazi kuwa maneno magumu sana, Mungu anaenda kukufanyia njia, unaenda unatoka pale, unapata kazi nyingine nzuri zaidi, yenye mshahara mzuri zaidi, yaani mpaka unaanza kujishangaa, sasa kwa nini nilikuwa nang'ang'ania kule? Afu baadaye unaanza kusema kumbe ni Mungu. Sasa sio kwamba Mungu ndiye aliyekuingiza kwenye lile jaribu, ila alifanya mlango wa kutokea. Alijua kabisa huyu ni mtoto wangu, lazima atakuja kujaribiwa. Ikiwa Yesu mwana wa Mungu alijaribiwa, wewe ni nani? Kuna somo nitakuja kulifundisha kuhusiana na namna Yesu alivyojaribiwa na maana ya kile alichojaribiwa na vile ambavyo tunaweza na sisi tunapitia katika maeneo kama haya. Yesu aliye Mungu, Yesu aliye mwana wa Mungu alijaribiwa na shetani. Sasa wewe ni nani? Na wewe ni lazima ujaribiwe, kwa sababu wewe pia ni mwana. Kama wewe ni mwana, lazima upite kwenye hilo jaribu. Lakini Mungu anasema nitafanya mlango wa kutokea. Usijali, usihofu. Ingawa linaonekana kama ni kubwa sana, ingawa linaonekana kama vile ni jaribu ambalo halishikiki, endelea kung'ang'ania Mungu ili mradi usitoke katika imani, usiende mbali na Mungu, kwa sababu unapoenda mbali na Mungu hapo ndipo unashindwa, kwa sababu hilo jaribu lilikuja kwa lengo la kukutoa kwa Mungu. Kwa hiyo unapogive na kujidistance, hapo ndipo unapokosea. Lakini unapokuwa katika majaribu ndipo unapotakiwa kumkaribia Mungu. Sasa kumkaribia Mungu sisemi utoke hapa uende huku, uende kumfuata fulani, uweze kumwona fulani. Unatakiwa kukaa magotini pa Mungu, unatakiwa kukaa kuisikia sauti ya Mungu, unatakiwa kuongeza ibada na Mungu. Kuongeza ibada na Mungu namaanisha kuendelea ku worship, kumsifu Mungu. Maana worship maana yake ibada. Sasa how do we worship? Tuna worship wa matoleo, tuna worship kwa kumsifu Mungu kwa kinywa chetu. Kwa hiyo daima kaa katika sifa, kaa katika kumsifu Mungu, kaa katika utakatifu, kwa sababu ni nani akaaye na moto ulao? Mtu akaaye na moto ulao ni yule ayatendaye matendo mema. Kwa hiyo moto, Mungu ataendelea kukuzingira kwa sababu umeweka mazingira ya kumkaribisha. Mungu ataondoka kwa sababu hakuna mazingira ya kumkaribisha. Mazingira ya kumkaribisha Mungu ni kukaa katika worship, kukaa katika sifa na kujitenga mbali na uovu, kujitenga mbali na dhambi. Kwa hiyo Mungu atakukaribia, lakini unapoamua kuondoka na kusema sasa mimi naondoka, naenda kuiabudu miungu mingine. Hebu fikiria kina Daniel ambao walikuwa wameambiwa na yule mfalme kwamba waende wakaiabudie sanamu, na wanamjua Mungu wao, wanajua kabisa huyu ni Mungu wetu tunayemwabudu, ametutoa mbali Mungu. Mungu ametufanyia moja mbili tatu, ametufanyia hili, ametufanyia hili, ametutoa mbali. Lakini wanadamu tunakuja kuna tabia ya kusahau kwamba kuna jambo Mungu alishanitendea katika maisha yangu. Hebu liangalie lile kama reference na endelea kumkumbusha Mungu habari ya kile ambacho amekutendea, na kwamba Mungu, mimi ninaendelea kukuamini, Ya kwamba kama ulitenda hapa na hapa utaendelea kutenda, kama ulinitoa katika lile na hili utanitoa, lakini usiondoke na kukaa mbali. Usiamue kufanya na kusema na sasa naamua nafanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu ya wapi? Hayo sio maamuzi magumu ya kwako, hayo ni maamuzi magumu ya shetani amekuingizia ndani yako, mapepo amekuingizia ndani yako, mizimu ya ukoo wako inakuhitaji huko. Ndio maana imekuletea hayo maamuzi ya kwamba sasa ninaenda kuyafanya haya maamuzi. Hayo maamuzi unaenda kuyafanya yanaenda kudestroy your destiny. Unapokaribia Yesu, unapokuwa mbali na Mungu, Mungu tayari amejua destiny yako, amejua maisha yako yanavyokuwa, ameshayapanga toka huko tumboni mwa mama yako, amekuita kuwa mtu fulani, lakini the minute unakuja unazaliwa tayari wamekuika kuwahi, inategemea na ulinzi uliokuzunguka. Sasa kama ule ulinzi haukuwepo, tayari wanakuwahi huku, amekuwahi huku, huyu kashachukua nani hatima yako, huyu kashaibadilisha hatima yako, huyu sijui kashafanya fanya nini. Unaporudi kwa Yesu, Yesu anakurejeshea vilivyoibiwa. Haleluya! Anafufua vilivyokufa. Haleluya! Kwa hiyo vile vilivyoibiwa, ile hatima iliyoibiwa, vile vilivyokufa, Yesu anavirudisha. Unaanza kuwa positioned katika ile hatima yako sahihi ambayo unatakiwa kupita. Sasa katika kukuposition, shetani hawezi kukubali kwamba urudi katika ile position, katika ile nafasi ambayo Mungu anataka ukae. Atajaribu kutafuta kila njia, atajaribu kutumia mashambulizi ya kila namna ili akutoe usiende, usikae katika ile position. Hawezi kukubali. Ikiwa shetani alienda kupambana Mungu, my dear, wewe ni nani useme kwamba eti kwamba mimi mbona nimeokoka, kwa nini shetani sasa aje kwangu? Shetani alishajaribu na we don't know, maybe anaendelea kujaribu kwamba nijaribu na mimi niwe nani? Ni Mungu. Alishajaribu. Sasa kama alijaribu akakusanya kikosi chake ili wapigane na Mungu, ili wachukue nafasi, na waliteremshwa kama umeme. Iweje wewe atashindwa wewe kukufuata? Ikiwa alimfuata Yesu na alijua kabisa huyu ni mwana wa Mungu na alijua kabisa huyu ni Mungu, huyu alimfuata, iweje wewe? Ikiwa alimwambia tu hebu nisujudu, wakati anajua yeye ndiye alikuwa akimwabudu na alidea kumwambia nisujudu, iweje wewe? Sasa you don't have to give up na kusema kwamba Mungu anipenda. Mungu anakupenda sana kiasi cha kwamba amekutoa kwenye matope, amekusafisha, amekutakasa, amekutengeneza, amekuweka vizuri, sasa anataka kukupigisha hatua kwenda kwenye nafasi yako sahihi. Adui hataki, anajaribu kukutoa. Sasa kwa sababu anajaribu kukutoa wewe, unatakiwa usialign na adui tena, ila ualign na nani? Na Mungu. Alafu kumbuka, unapokuwa unatoka na kusema unaenda kwenye upande ule mwingine, atakusugarcoat, yani atakuonyesha onyesha mara ya kwanza kwa ile mara ya kwanza kwanza kwamba everything is okay, lakini baada ya hapo ni mateso na majuto. Kwa hiyo anakufanya hivyo, lakini unatakiwa uendelee kukaa na Mungu, kwa sababu unapoendelea kukaa na Mungu na kukaa karibu na Mungu, Mungu ndio anavyozidi kupush, kumwondoa, kupigana, kupambana. Malaika wanapigana, malaika wanapambana, malaika wanaharibu. Wewe unaendelea kutengenezewa njia ili uweze kupita katika njia sahihi, na baada ya hapo unatoka na nini? Na ushuhuda. Mtu aliyeokoka, majaribu lazima yakukute, mapito lazima uwe nayo. Yaani huwezi ukakwepa, huwezi ukakwepa majaribu, huwezi ukakwepa mapito, lakini kitu kizuri, angalia reference ya watu ambao wameokoka na wameshinda. Umeshaona kuwa wameshindwa, umeona wamekufa, umeona wamefanya nini, wameshinda. Mungu amewasaidia. Tafuta reference ya washindi na sio walioshindwa.
Alafu wafuate washindi, waulize wameshinda vipi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu walimuungana Mungu, walimng'ang'ania Mungu na wakaendelea kujipa counseling. Unajua sometimes unatakiwa kujipa wewe mwenyewe counseling na kusema kwamba kila kitu kitakuwa sawa, Mungu atanitetea, alishanisaidia katika hili, alishanisaidia katika hili. Kuna wimbo unasema count your blessings and name them one by one. Sometimes unatakiwa kuchukua daftari lako na kuanza kuandika toka umeokoka, every little detail ambayo Mungu alikufanyia, andika, anza kuandika. Kuna siku nilikuwa napita katika kichaka fulani, nikapita salama, kwa sababu yule wa nyuma yangu aliyepita alichomwa kisu. Kuna siku nilifanya hivi na hivi kwa sababu hivi na hivi. Mungu amenipa, nilivyookoka nimepata kazi. Usiangalie kwamba kazi ile ulikosa, angalia kwamba kazi ile ulipata. Nilipata, Mungu akanipa hiki, Mungu akanipa hiki, Mungu akanipa hiki. Count your blessings, name them one by one, alafu anza kumshukuru Mungu kwa habari ya zile blessings ambazo Mungu amekwisha kupa. Mshukuru Mungu kwamba alikufanyia moja, alikufanyia mbili, alikufanyia tatu. The fact kwamba wewe bado uko hai ni muujiza na ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu huelewi katika battlefield. Shetani hapendi tuendelee kuishi, hapendi tuendelee tufanye kile ambacho ni makusudi ya Mungu, hapendi tuendelee, hapendi tufanikiwe. Lakini wewe Mungu amekuweka hai mpaka leo, amekutunza. Ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kukaa magotini kwa Mungu na kusema Mungu, asante. Kuna gumu hili sana, hili sana ni gumu, linachoma, lakini asante ulinitoa, kwa sababu hata hili nilikuwa najiona gumu, lakini nilichomoka. Kwa sio kwamba hili ni jipya ni gumu, lakini kuna lile lilikuwa gumu ulichomoka, na sasa uko katika hili utachomoka na utavuka, na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo hii ninakusihi, endelea kukaa na Mungu aliye hai, usitoke, usijaribu kutoka kwenye uwepo wa Mungu, usijaribu kurudi nyuma, usijaribu kukumbuka Misri. Kumbuka wale wote ambao walikumbuka Misri waliangamizwa. Usitamani kugeuka jiwe la chumvi, usitamani kuangalia Misri na kurudi na kusema kwamba lakini Misri kulikuwa na nyama, kwa sababu tu ya muda mchache wa kula kitu nani, kukosa chakula kwa muda mchache, unasema kule Misri tulikuwa tunakula nyama, kule Misri tulikuwa tunafaidi, kule Misri tulikuwa tunapata hiki na hiki na hiki, kwa sababu hayo lazima yatatokea, hayo lazima yatakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo hii ninakuasa usikate tamaa, endelea kumwamini, endelea kumwamini Mungu kwa habari ya kiko ambacho unaendelea, kicho ambacho unapita. Lakini wewe unaweza ukasema mimi sijapita bado kwenye majaribu, na ukapita kwenye majaribu, lakini kwa sababu neno hili limekuja leo hii na unaliangalia wewe sahihi, ni kwa sababu unapita kwenye majaribu na kutia moyo, sio nakutia moyo, na kuhakikishia hilo jaribu halitakuua. Ninakuhakikishia utavuka, na utavuka kama utaendelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Utavuka kama utaendelea kumwamini Mungu aliye hai. Utavuka kama utaendelea kuishikilia imani. Yaani hivyo ndio utavuka kwenye hilo jaribu. Endelea kuishikilia imani, yaani mshikilie Mungu, endelea kuamini, ndivyo utatoka na utavuka, na hiyo jaribu utalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuombee ambaye unasema napita katika mapito, napita katika majaribu mazito sana. Naomba niombe pamoja na wewe, kwa sababu kitu unachohitaji cha kwanza ni amani katika mambo yote. Huhitaji hela. Kama jaribu lako sio hela, huhitaji hela kwanza. Cha kwanza unahitaji amani, na hata kama jaribu lako ni kwamba huna hela, bado unahitaji amani, kwa sababu ili uombe kwa imani lazima uwe na moyo uliotulia.
Ndivyo utaomba kwa imani, kwa sababu huwezi kuomba kwa imani huku moyo wako una machungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni wewe unasema napita kwenye matatizo, napita kwenye mazito, hebu tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu Baba, namleta binti yako huyu, namleta mtoto wako huyu mbele zako katika madhabahu yako leo hii, anavyonitazama, anavyoniangalia, anapita katika mapito, anapita katika magumu. Ninakusihi ee Bwana, mfalme wa amani, pitisha amani yako ndani yake, pitisha amani yako katika moyo wake, ukaweke amani, ukaweke utulivu ndani yake, amani ipitayo akili zote ikamhifadhi, amani ambayo hawezi kuielezea ikaingie ndani yake. Bwana, ninaomba ukamsaidie akakae katika ibada, akakae katika kukuabudu wewe, akakae katika kukuishia wewe, asitoke nje ya mapenzi yako. Msaidie Mungu asitoke nje ya mapenzi yako. Msaidie Bwana asikutende dhambi. Msaidie e Mungu aendelee kukaa pamoja na wewe, aendelee kukaa magotini pako, aendelee kukusikiliza wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kama neno lako linavyosema kwamba utatufanyia mlango, ninaomba ukafanyie mlango wa kutokea katika hili, ukafanye mlango mkubwa na kwa kufaa sana kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Yale aliyopoteza yakarudi zaidi na zaidi, kile ambacho ameibiwa kikarejeshwe katika jina la Yesu. Kile ambacho kimeibiwa kikarejee kwa jina la Yesu. Kile ambacho kimeibiwa kikarejee sasa katika jina la Yesu Kristo. Yule aliyeshikilia akaachie sasa katika jina la Yesu. Yule aliyeng'ang'ania kitu ambacho ni cha kwake akaachilie sasa katika jina la Yesu. Kile kilichoibiwa kirudi sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akapate habari njema, akapate kile ambacho anatakiwa kupata. Yule aliyekamata cha kwake akaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zilizoshikilia, uchawi ulioshikilia kilicho cha kwake, kwa jina la Yesu ninakuamuru achia sasa katika jina la Yesu. Achia nafasi yake kwa jina la Yesu. Achia hicho ambacho umekishikilia sasa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo ugonjwa ambao umempa kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo hii ninaung'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaung'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Mwachie sasa katika jina la Yesu Kristo. Ondoka ndani yake, mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia kila ulichokamata katika maisha yake, in the mighty name of Jesus Christ. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamfiche na ukamfunike kwa uwepo wako, kwa nuru yako, e Bwana, katika jina la Yesu. Ninakufunika kwa damu ya Yesu hapo ulipo, ninakuficha ndani ya damu ya Yesu hapo ulipo. Utembee na nguvu ya Mungu, utembee katika amani na ukapate kile ambacho Mungu anataka kukupa katika jina la Yesu. Ninatamka muujiza ukapate muujiza sasa. Ninatamka muujiza ukapate muujiza sasa. Ndani ya hizo siku 20 ukatokee muujiza wako. Ndani ya hizo siku 30 ukatokee huo muujiza wako. Ndani ya hizo siku 40 ukapokee kile ambacho unatakiwa kupokea katika jina la Yesu. Ukapakate yule mtoto ambaye unatakiwa kumpakata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu bado ni mtenda miujiza na bado anatenda miujiza. Kwa nini anatenda miujiza Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye aliyekuumba wewe, yaani anakujua kila kitu. Kama unaamini kwamba Mungu amekuumba wewe, ujue Mungu anakujua. Mungu anajua, Biblia inasema hivi, Mungu anajua hadi namba ya nywele za kichwani. Hakuna mwanadamu anayeweza kuhesabu namba za nywele za kichwani. Sasa Mungu anajua, yaani inapoanza kutoka tu anajua hiyo na 233. Yaani ukikaa kidogo tu kuna nywele inatoka na anajua ya milioni 1 na mbili. Mungu anajua nywele zako ziko ngapi kichwani, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Kwa hiyo yeye anaweza akarekebisha hata kile ambacho unaona kwamba kinaonekana kama vile ni impossible. He can make it possible. Zile habari ambazo unaona zinatisha sana, ambazo yaani nasema sidhani, sidhani, sidhani. Ukiangalia huku, ukiangalia huku, kila mtu alikuwa anatamka kwamba hiki kitu hakitawezekanika, lakini Mungu anaenda kukufanyia kwamba huu ugonjwa mbona hauponaji huu, Lakini Mungu anaenda kukuponya. Rabashatakasaya mande kesaya bakataya bosha kataya rika yeposatakaramanda ya sika urikamanda ya satakaraboshatakaramanda. In the mighty name of Jesus Christ, ukapokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukapokea huo uponyaji katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukufanyia njia, Mungu anaenda kukutetea, Mungu anaenda kukuonekania. Maadui zako wanaenda kuanguka chini. Shalom, shalom.